Dada wa Taifa Mange Kimambi ameingilia kati sakata la Petiti pamoja na Esma kuhusiana na kile ambacho Petiti amekieleza kwamba Esma amekuwa akimnyima kumuona mtoto wake. Tarehe 4 mwezi Mei, mtoto wake ambaye alizaa na Esma anaitwa Taraji huwa anaongeza mwaka. Kwa hiyo tarehe 4 mwezi Mei ya mwaka huu kuna kitu ambacho Petiti alikiandika na kuweza kutuibia siri kwamba chanzo cha Esma kufanya asimuone mtoto wake ni baada ya Petiti kuzaa na mwanamke mwingine. Kumbe Esma kilichomfanya akamzuia Petiti ni ule wivu wa kimapenzi, kumuona Petiti amezaa na mwanamke mwingine ambaye anakwenda kwa jina la Dodo. Sasa kwa kile alichokiandika Petiti, Mange ameona kwamba da, hivi mbona kila siku wa baba mmekuwa mkija hapa mnajiliza kwamba eti mnataka mwachukue watoto wawe katika mikono salama. Mnadhani mama zao ambao wanawalea si mikono salama mpaka wewe baba ambaye uko na mwanamke mwingine ndio ukamchukue mtoto useme yuko mikono salama. Sasa kuna kitu ambacho Mange amekiandika, ninataka nikusomee. Petiti kupitia Instagram page yake alimposti binti yake na kuandika, happy birthday binti yangu, leo umetimiza miaka 7, naendelea kukuombea uendelee kukua, ipo siku utarudi kwenye mikono salama. Nakupenda mwanangu, sijawahi kukukataa. Pia natamani muone mdogo wako, japo ujio wake ndio kasababisha mie nisikuone wewe, ila nyie ni ndugu. Hata kesho nikiwa sipo, ila posti zangu zitabaki na utabaki kuwa mwanangu. Dad love you. Akaandika vile kwamba baba anakupenda. Umetimiza miaka 7, natamani nikuone, natamani umuone mdogo wako, lakini mdogo wako ndio chanzo cha mimi nisiweze kukuona, yani tusiweze kuonana. Kwa hiyo kumbe Esma baada ya yule mwanamke wa Petiti kujifungua, akajua Petiti amezaa na mwanamke mwingine, Esma ndo akamfungia Petiti vioo. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba Esma alikuwa anaendelea kumuhitaji Petiti kimahusiano baada ya kuachana na Msizo, kwa sababu yule mtoto amezaliwa tayari Esma akiwa ameshaachika kwa Msizo, na ikadaiwa kwamba ameachika, anarudiana na Petiti. Mwisho wa siku kumbe Petiti alikuwa na mahusiano yake na ana mwanamke ni mjamzito, hatimaye akawa amejifungua. Kwa hiyo kumbe Esma inaonekana alichukia, yani alikuwa anataka Petiti awe tu wake, ataenda huko ataolewa na wanaume wengine, atapata bwana mwingine, afu mwisho wa siku anarudi kwa Petiti, wanaendelea na maisha, kitu ambacho Petiti aliamua kumove on na kuwa na mwanamke mwingine na akampa ujauzito na wamebahatika kupata mtoto. Kwa hiyo hicho ndicho alichokiandika, lakini anasema kwamba eti ipo siku atarudi kwenye mikono salama, kama vile kauli ya moja ambayo alisema kuhusiana na Maira wa Gigi kwamba anaenda mahakamani kumdai mtoto wake arudi kwenye mikono salama. Wote hawa wawili katika miji yao wanaishi na wanawake, mmoja ameshaoa, Petiti ana mwanamke anaishi naye ambaye ni mama yake na mtoto wake yule mdogo. Sasa huku kwa mama wa kambo watu wanasema ndo mikono salama kuliko huku ambapo wanaishi na wazazi wao kabisa. Mbona wanaume wa sasa hivi mmekuwa tu mikono salama, mikono salama, kule walipo ni jela au ni wapi? Sasa Mange zile kauli ni kama anaona zinazidi, akatoa mchango wake. Kuna kitu amekiandika. Mange ameandika kwamba hapo juu tuna Mojay, hapa tuna Petiti. Wote wanasema watoto wao watarudi kwenye mikono salama. Je, huko kwa mama zao walipo sio mikono salama? Na tatizo kubwa hadi wananyimwa kuona watoto wao ni nini haswa? Na hatua gani walishachukua kutaka kuona watoto wao? Je, kama wanawahudumia, kuna mama anayetaka kulea mtoto peke yake akatae matumizi ya baba mtoto? Najiuliza maswali mengi sipati majibu. Hicho ndicho ambacho Mange amekiandika. Anasema kwamba mbona kila siku mnakuja mikono salama, mikono salama, alafu kuna mama gani ambaye anatamani kuendelea kulea mtoto wake peke yake bila baba, afu baba anakuwa analeta matumizi, mama akatae? Hayupo. Inaonekana hamwajibiki vizuri, ndio maana mnanyimwa kuona watoto. Nadhani ndio ilikuwa pointi yake. Itakaa hivi mpaka lini? Oh, mikono salama, mikono salama. Kama unawajibika vizuri, kwa nini mtu akunyime kulea mtoto wako? Lakini pia nimeona baadhi ya comment katika ile posti ya Petiti, watu wakimshushia sasa walaka wakisema kumekucha. Kuna huyo alisema ukistaajabu ya Mojay utayaona ya Petiti. Hii nchi ni ngumu kweli kweli, tuendelee kunywa mtori, nyama tutazikuta chini. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba angekuwa hayupo kwenye mikono salama ungemuona mzuri, anapendeza hadi leo hii na kusoma anasoma. Acheni unafiki, wewe na Mojay baba Maira mna matatizo sana. Badala ya kusema asante kwa Esma anamlea mtoto wako vizuri, eti unasema hayuko kwenye mikono salama. Kwa hiyo ukimchukua kumpa huyo mkeo mama wa kambo ale, unadhani ndio atampa upendo kuliko anaopewa na mama yake mzazi? Mama wa kambo atabakia kuwa tu mama wa kambo. Hicho ndicho alichokiandika. Kuna mwingine anaitwa Naima.Juma, aliandika Mabuku analialia, huyu pia analialia.
Sema wamama wa sasa wanaupiga mwingi. Mi pia siwezi kuruhusu mwanangu aende kwa baba yake wakati ndani kuna mwanamke mwingine. Dunia imekuwa mbaya jamani, watu utu hawana. Mnavyoandika mikono salama mnamaanisha nini? Kwani alipo yupo jela au anateseka? Na niliu nyie wanaume wa ametoa tusi fulani zito sana. Kuna mwingine alisema kwamba fuata sheria, mbona mwanao utamuona kabisa, labda kama kuna vitu unakwepa. Kwamba unaweza ukafuata sheria ili uweze kuamriwa kumuona mtoto wako, lakini kama utekelezi majukumu utaamriwaje? Ndio maana akasema labda kama kuna vitu unakwepa. Kwanza kwa unakuja hapo unajilizaliza, simuoni mtoto, simuoni mtoto, kumbe kuna matumizi au mahitaji ambayo unayakwepa. So huyo ni moja kati ya shabiki ambaye alicomment hivyo na kumwambia hicho ambacho amekiandika. Kuna kipindi fulani Esma alidaiwa kwamba amempeleka Petiti polisi, na chanzo cha kumfikisha Petiti polisi ni kwa sababu Petiti alikuwa atekelezi majukumu yake. Na nakumbuka hata aliwahi kuhojiwa na ICU akasema, si ungeongea na Mama Dangote, mbona kipindi uko na mtoto wake mlikuwa marafiki sana, mkwe lakini ni rafiki, ungemweleza anachokifanya Esma ili usimuone mtoto. Akasema yote nimeshafanya na ni mama nimeshamweleza mara nyingi sana, lakini binti yake kwa sasa amegoma nisimuone mtoto wangu. Kwa hiyo Esma kama amempeleka Petiti polisi, lakini Petiti anasema analipa ada. Akasema jamani, ningekuwepo sehemu nyumbani ningeonyesha hadi slip, nakuwa nalipa, lakini mwisho siku sasa hivi nimezuiwa kumuona. Sasa kama nimezuiwa kumuona nitalipa vipi? Kwa hiyo kumbe amekuja kutusanua chanzo cha yeye kuzuiwa asimuone mtoto wake ni baada ya kupata mtoto mwingine na mwanamke mwingine. Kumbe Esma da au Esma alikuwa bado anampenda Petiti. Yaani unajua ile nimeachana na Msizwa, nimetoka kwenye ndoa nini, lakini wewe ni mtu ambaye tumetoka mbali. Na Petiti amewahi kukiri akasema yeye ni mwanaume pekee ambaye anamweza Esma. Ndio maana hata sasa hivi watu wanamuona Esma anaruka ruka kwenye mahusiano, wanamwambia we kiboko yako ni Petiti, ndo anayekuweza huko, pengine utatangatanga tu. Lakini Petiti alitukanwa kama unakumbuka, na kwenye harusi ya Esma alipewa madongo kwamba yeye ni shemeji asiyekuwa na hela, yeye ni shemeji kuadi sijui nini, wanataka shemeji tajiri, shemeji mwenye pesa. Ndio vile wakagawana mpamba Msizwa. Mwisho wa siku kwa Msizwa aliyotokea akatokea tukayaona. Lakini kwa sasa ndio hivyo, Petiti anadai anahitaji mtoto wake arudi mikono salama. Sasa watu wanajiuliza mikono ipi hiyo salama ambayo mnaizungumzia? Mama zao ndio wamewalea tumboni miezi 9, wamewabeba, wamekuja wanawalea mpaka leo. Mnataka mikono salama ipi? Maelezo ya Moja tuliyaona na Gigi alikuja akajibu kile alichojibu, lakini pia maelezo ya Petiti ndo hayo. Tunasubiri maelezo ya upande wa Esma. Esma ana maelezo yapi? Yeye ana kipi cha kusema kuhusiana na Petiti kusema kwamba mtoto wake hayupo mikono salama? Kuna kitu labda amekuwa Petiti akiambiwa kutoa hatoi, ndio maana labda Esma amemnyima mtoto. Tukibahatika kukutana na Esma ni moja kati ya swali ambalo tutamuuliza. Kubwa zaidi, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu BORAMEDIA, bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele ili ukawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunakuwekea taarifa zetu.